Haya ndugu mtazamaji, hawa ni ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe wametoka malishoni au? Sasa mbona wanahangaika na kipindi hiki ni cha mvua? Kwa hiyo haya ndo madhara. Inabidi sasa mfuge mifugo michache, mnafugia nyumbani, na inabidi muelimishwe jinsi ya kununua, ya kutumia vyakula vya kisasa. Hey, hey. Kwa hiyo hawa wanasaga wanaenda nyumbani, wanatoka malishoni, wamevuka mto, ni usumbufu. Lakini kwa kutumia feedlotting, zero grazing, hii ndio namna nzuri kabisa ya kuweza kucontrol magonjwa. Lakini sasa unaona ndugu yangu, hawa sasa wametoka machinjoni, malishoni, wameshiba. Lakini chakula kile kwa sababu anatembea, ng'ombe hawezi kunenepa kwa sababu ile nguvu chakula alichokula kile anakitumia kwenye kutembea umbali mrefu. Kwa hiyo inatakiwa alishwe akiwa nyumbani, atulie, ananenepa vizuri kabisa. Kwanza hapo anapata stress na magonjwa na nini nini nini. Angalia huyu mdogo anaona baridi anatetemeka, lakini angekuwa nyumbani wala isingekuwa hivi. Ndio hivyo.